Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Mohamed Mtwana Ali, mkazi wa Amani Fresh. Nawaambia vijana wenzangu juu ya kipindi hichi tulichonacho cha uchaguzi. Vijana wenzangu nawaambia kwamba wayaangalie yote haya yanayotokea huko duniani, kwamba amani ndo kila kitu. Amani, bila amani nchi isingekuwa nchi. Na tuangalie nchi za wenzetu, tuangalie katika habari za nje, vipi wanazungumza na vipi wanavyotokea, na ile yote sababu kwamba hakuna amani. Na ndio Mwenyezi Mungu akasema katika Qur'ani kwamba atiu Allah wa atiu Rasul wa ulul amri minkum, tumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake na hawa ulul amri minkum, na hawa viongozi wetu. Wao ndio waliotuambia kwamba tunapokuja kutia kura, tukishamaliza turudi nyumbani, tujipange kusubiri matokeo. Kwa hiyo vijana wenzangu nawaasa na kuwashauri kwamba bila ya amani basi hapo tena hapana nchi. Amani mara moja inaweza ikaondoka, lakini kurudi yake sasa ndio inakuwa ndo mtihani. Inaweza ikachukua miaka na miaka, na hata ikirudi itakuwa nchi ishaharibika. Kwa hiyo vijana wenzangu, tarehe 29 tukatiki, tukirudi tutulie nyumbani, au vipi bosi wangu?
Uchaguzi unamaliza, alafu tunakuwa tunasubiri matokeo, nini kinatokea.
Ndio, ndio.
Alafu sasa ukiangalia mnafanya uchaguzi, mnaharibu amani, kurejesha amani inakuwa kazi.
Kazi. Kwa hiyo wale vijana wenzangu mimi nawashauri, ikishafika tarehe 29 tiki, rudi nyumbani. Kwa neno la mwisho kuambia vijana wenzangu, na hapa manifesto nilivyosema kwamba kura ni haki yako, amani ni wajibu wetu.
Kura haki yako, amani wajibu wako.